Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimempendeza Mungu kusimama imani pake siku ya leo nikiwa na nguvu na wokovu. Haleluya.
Amen.
Pia nafurahi kuona tumetembelewa na wageni wengi kupita siku zote. Kama uamini wageni wanyooshe mikono popote walipo muwaone. Wageni, wageni. Haleluya.
Amen.
Jerusalem na wapenda wageni.
Amen.
Basi tusiwasumbue popote walipo, tuwapatie maiki, tusikie wametoka wapi mpaka kufika Jerusalem, wameokoka hawajaokoka. Ni siku nzuri pia ambapo mahali hapa wanaweza wakapokea wokovu. Neema ya wokovu bado ingalipo. Karibuni mtusalimie wageni wetu, bila kusahau wale wageni wenyeji wageni waliokaa wiki mbili tatu, akiongozwa na Madam Rehema pale. Maiki itakufuata. Karibu dada, utusalimie. Karibu tu tuambie jina lako, ulipotoka.
My name is Trinity Kelvin Mdeme.
Okay, welcome Trinity.
Kelvin Mdeme.
Kelvin Mdeme, welcome. You are welcome. What's your name?
My name is Ariel Kelvin Mdeme.
Ariel, welcome.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Madam Rehema. Ninawapenda kanisa la Jerusalem, nimeamua kuwatembelea leo.
Amen. Karibu mwalimu. Hapa ni nyumbani. Ukipamisi unakuja. Karibu mgeni mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Stella.
Oh.
Kipindi tulipo wote nikachoka kidogo sasa nimerudi.
Amen. Karibu Stella. Karibu Stella, mnabarikiwa sana. Tunabarikiwa sana kuwaona. Kuna mwingine?
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Kipendeza Mungu simama wakuone.
Amina. Naitwa Irene Philbert.
Amen.
Nafurahi kuwa mahali hapa.
Amen. Karibu sana.
Bariki.
Karibu sana. Wenyeji wageni karibuni sana. Basi hapa mbele protocol itafuata, mchungaji atawakaribisha wageni wetu na kusalimia. Nadhani watakuwa na muda wao baadaye. Basi tutawasikia baadaye, watakuwa na nafasi yao. Basi kwa siku ya leo tuwapigie makofi mazito wageni wetu. Mwenyeji uliyekaa na mgeni mwambie karibu sana, tunakupenda na kiti hicho ni cha kwako, usiondoke tena. Haleluya. Basi kwa wale wenye ushuhuda watamuona ndugu mtumishi Zakayo kule nyuma atakayetuongozea kipindi chetu cha shuhuda siku ya leo. Pia tangazo lingine, wiki hii ndio safari ya mchungaji wiki inayokuja, maana mkumbuke kwamba kule Kyela ile harusi ya mtumishi wa Mungu kule ni tarehe 5. Hivyo wiki hii hatakuwa tena na muda wa kukutana. Hivyo tumeona tuwatangazie kwamba ndio safari ya kwenda kufunga ile harusi ya mtumishi kule Kyela. Hivyo kama ukiwa kama mshirika unaweza ukawa na chochote kitu ya kuwasindikiza watumishi wa Mungu wanaoenda kule, ukawapa kama maji ya kunywa njiani. Uzuri ni kwamba sadaka yetu ya Injili itawawezesha kwenda na kurudi. Makofi kwa sadaka ya Injili. Sadaka ya Injili inatupa uhuru wa kusafiri hata mikoani kwenye matawi yetu mbalimbali. Kwa Mungu awabariki na sadaka hiyo ya Injili. Na pia wiki hii itakuwa ni wiki ya huduma kama ilivyo kawaida. Tutakuwa na uongozi wa AJ Plus pamoja na mtumishi Zakayo. Watakuwa viongozi wa wiki hii ya maombi. Pia siku ya Jumatano ni siku ya Bible study, maombi na maombezi, na siku rasmi ya kuonana na mchungaji kwa wenye mahitaji maalum.
Kuonana na mchungaji ni free jamani, hatutozi hata 100. Siku ya Jumamosi ni siku ya choir praise. Praise team wapo? Praise team wamebaki mmoja tu hapa leo, wengine wako wapi? Basi praise team mwe mnakaa hapa mbele tu tunawaonaona mara kwa mara. Haleluya. Na Jumapili itakuwa ni siku ya ibada, ibada kuu ambayo tumebadilisha ratiba yetu tuingie saa 3:30 ili tuwahi kuondoka, ili ifikapo saa 7 watu wote tumeshaondoka na kuwahi majukumu mengine. Pia tuna sadaka ya tangazo la sadaka, tuna sadaka ya kawaida, tuna sadaka ya mafungu ya 10, tuna sadaka ya Injili. Sadaka hii ya Injili mama mchungaji atasimama kuelezea kwa kifupi vile inavyofanya kazi, pamoja na kwamba wenyeji tumeshajua, ila pia kuna wageni. Na pia bila kusahau sadaka ya Pillars. Wangapi ni wana Pillars? Yes, wana Pillars, afadhali mnajikumbuka. Tutatafuta siku ya kukutana kama kikao kifupi, tuelekezane machache kuhusu hii sadaka ya Pillars. Sadaka ya Pillars ni sadaka moja ya muhimu sana. Ni sadaka ya nguzo ya kanisa. Hiyo ndio sadaka inayotegemeza kanisa kusimama. Haleluya. Kwa hiyo sadaka hii tusipoitoa, ujue kuna nguzo moja inaweza ikaanguka na mwisho wa siku nyumba nzima ikatufunika. Haleluya. Basi Pillars tutakutana wiki ijayo. Wangapi tukutane wiki ijayo baada ya ibada? Amen. Basi nimkaribishe mtumishi Zakayo kwa wale wenye ushuhuda, na baada ya hapo atamkabidhi mama mchungaji atuelezee kwa wageni wetu sadaka ya Injili ni nini. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tabasamu kidogo nikuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wana furaha siku ya leo? Amen. Wakati huu ni wakati wa kwenda kumshuhudia Mungu kile ambacho amekutendea, aidha kabla hujaokoka au baada ya kuokoka, ni nini Mungu amekufanyia ili iwe ushuhuda wa watu wengine na iweze kuwainua wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kipekee ni mshukuru Mungu kwa ajili ya mambo makuu na mambo mengi ambayo amekuwa akitutendea ndani ya madhabahu yake na pia maeneo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki iliyoisha Jumapili kama hii ya leo, baada ya ibada, kaka yangu ambaye anaitwa Lowassa, ambaye mimi ndo ninamfuata, nafikiri alikuja hapa, aliabudu siku moja, ilikuwa kama mwezi wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walimuona? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya ibada kule kwao Arusha, wakati amemaliza ibada akatoka akarudi nyumbani. Imefika saa 11 jioni. Sasa aende kwenye mahangaiko, anakuaga na pikipiki anaendesha kwa ajili ya kurejesha hesabu, sio ya kwake, ni ya mtu. Sasa kumbe ile pikipiki ilikuwa imeibiwa na aliyeiba ndo akamkabidhi kaka ili amletee hesabu. Sasa ilipofika jioni akapigiwa simu. Mtu mmoja akampigia simu akamwambia kwamba kuna watu wanakuja kukukamata kwa ajili ya hicho pikipiki. Akamwambia sawa. Baadaye kweli watu wakaja wakamkamata, wakampeleka Sero, akaenda kukaa Sero siku 3 mfululizo. Hatuna mawasiliano yoyote. Tunahangaika kutafuta yuko wapi. Tunapiga simu haipatikani. Kumbe walipomkamata wakamnyang'anya pikipiki, wakamnyang'anya simu, wakamficha huko. Baadaye ni ndugu na majirani ndio tumeenda kusikia kwao kwamba alikamatwa akapelekwa huko Sero. Lakini tunamshukuru Mungu, maana kiukweli ilikuwa ngumu, kwa sababu kuna wengine ambao walisema kwamba tunatamani asitoke. Bwana Yesu asifiwe. Na hana kosa lolote. Kosa tu ni kwamba ile pikipiki ilikuwa ni ya wizi, lakini sio yeye ndo aliiba. Lakini tunamshukuru Mungu, Amesimama mwenyewe, akawatafuta waamuzi mwenyewe, na wakawa mwamuzi wa kaka, wakaenda kumtoa. Alienda kutolewa siku ya Jumatano, alitolewa siku ya Alhamisi jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuanzia Jumapili jioni, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi jioni ndo ameenda kutolewa. Kiukweli namshukuru Mungu kwa sababu ile kesi ilikuwa inaenda magereza moja kwa moja, lakini Mungu alisimama na akamwokoa kaka yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya maombi yanayoendelea kwenye madhabahu hii. Ushuhuda wa pili nimkaribishe Mekalius. Nimkaribishe Bwana Elia Jackson Mashauri. Karibu. Tutaenda kwa haraka kidogo kwa sababu muda wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kipekee namshukuru Mungu kwa ajili ya ushuhuda huu, maana ni wa muda mrefu kidogo, lakini wiki hii nimeona majibu yake.
Ndio. Amen. Amen.
Mimi ni mtu ambaye sina wazazi, lakini sio yatima. Ni taratibu za ukoo wetu kwamba mtoto haishi bila baba. Kwa hiyo kama ikitokea wazazi wamekufa, unakabidhiwa kwa baba mwingine.
Amen.
Sasa mimi baada ya wazazi wangu kufariki, nikaa naishi na dadangu kwenye mali zangu. Nimemaliza darasa la 7, dada yangu akalazimisha zile wosia zianze kusomwa. Wakati zinasomwa, nashangaa mali zinagawanywa katikati. Kwa hiyo dada yangu akalazimisha kila eneo ninalolimiliki liwe linakatwa katikati, yani nagawana mimi na yeye.
Amen.
Sasa mimi sikuona kama ni jambo tu la nani, kwa sababu nilikuwa najua ni mtu ambaye amenilea, amenisaidia kwa vitu vingi, kwa sababu wakati huo baba yangu mimi yuko huku Dar es Salaam, ambaye ndo nimekabidhiwa kwake. Kwa hiyo nimeishi baada ya kifo cha mama yangu. Sasa wakati niko darasa la 4, kukatokea mfarakano kwenye ndugu zangu, yani sasa wote kaka zangu, dada zangu wote wakatokea mfarakano.
Amen.
Mimi ndo nikabaki katikati, naenda kwa dada, naenda kwa kaka zangu. Kwa hiyo ikitokea kuna tatizo lolote, mimi ndo nashambuliwa kwamba labda mimi ndo nachukua maneno nayapeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo nimeishi kwenye haya maisha. Nilipoanzisha maisha yangu, dada yangu akaja akafunga baadhi ya vyumba kwenye ile nyumba, akawa anafugia kuku, na ile nyumba iko mjini. Kwa hiyo mimi nikaishi yale maisha hivyo mdogo mdogo. Baadaye nikaona kabisa hivi, kwa nini hivi vitu mimi siwezi kuvitafuta? Nikahapa.
Amen.
Yaani ili nasema kwamba maisha ambayo hayako rohoni, mwilini huwezi kuyaona. Mimi nikasema naenda Dar es Salaam, nitajenga nyumba zaidi ya hii, nitamiliki kuanzia kusini mpaka kaskazini.
Amen.
Hiyo niliwahi kuisema.
Amen.
Kwa hiyo nikatoka nikasema hivi vilivyoko huku na viacha.
Amen.
Hapo wameficha wosia ya kaka zangu. Wakati wanaitafuta wanataka kugawana maeneo, akadai kwamba ile wosia ilikuwa na yeye inampa eneo. Kwa hiyo mali, yani tukaona kabisa ni na yeye ni mtu ambaye anajiweza, anawamudu. Yani ana uwezo, anawazidi kifedha, japo yeye ni mtoto wa kike lakini anawamudu. Kwa hiyo nilipokuja huku nikaachana na habari za huku.
Amen. Ndio.
Lakini jambo la kufarakana likawa linaniuguza moyo wangu.
Amen.
Nikaanza kulipeleka kwenye maombi, kwenye maombi. 2021 nikabahatika kwenda kwenye msiba wa kaka yangu ninayemfuata mgongoni.
Amen.
Kufika kule wakaitisha kikao. Aliyeitisha kikao ni mtu ambaye kwenye familia yetu yani waga anachukuliwaga tu kawaida kawaida.
Ndio.
Kwenye hicho kikao wanataka ule mfarakano wa miaka 12 uishe.
Amen.
Na imeshapita misiba mingi sana, kila wakijaribu kuwakalisha sehemu moja wapate yani kuwakutanisha inagoma.
Amen.
Sasa kila mmoja akatoa mawazo yake, nikapewa nafasi mimi nikiwa wa mwisho. Maana mimi ni wa mwisho.
Ndio.
Mimi nilichokisema hata yani sijui hata maneno yalitoka wapi. Niliwaambia ugomvi huu kama ungedumu kwenu wala isingekuwa na athari. Lakini kinachoniumiza ni kwamba sasa hivi tumeanza kuurithi. Kwa sababu watoto wa dada yangu hawaendi kwa kaka yangu na watoto wa kaka yangu hawaendi kwa dada yangu. Nikauliza, je, mmoja wapo hakifa hapa, hawa unaoacha unawaacha kwa nani? Halafu mimi kikawaida nikiongeaga jambo linalogusa moyo wangu waga nalia. Kwa hiyo nikalia, sijui hata kilichoendelea.
Namshukuru Mungu siku hiyo ndo waligusana, walishikana mikono, wakaanza kuongea.
Amen. Ndio.
Lakini sasa mimi dadangu tukawa kidogo hatuna mahusiano mazuri. Vitu vyangu vingi ameficha, vyeti vya kuzaliwa, vyeti vya kumaliza shule, vyote anavyo. Sasa juzi Mr. AJ ananiambia nataka nitengeneze program ya kutafuta NIDA.
Ndio.
Akaniambia hebu nipe taarifa zako. Sasa mimi taarifa zangu za baba yangu sina kamili. Nikasema ngoja sasa niingie kwenye maombi kidogo.
Amen.
Nikampigia simu dadangu, huku roho nimeshikilia hivi, ngoja nione.
Ndio.
Yaani alipopokea simu saa hiyo hiyo nikamwambia mimi ninachokihitaji ni taarifa zote.
Amen.
Nilishangaa kabisa kuona anavyokimbizana maneno, namna alipopokea simu.
Ndio.
Saa hiyo hiyo akanitumia cheti changu, picha nikamtumia.
Amen. Ndio. Mpe Yesu makofi. Mshangilie Yesu kwa makofi.
Akaanza kunipa maneno mazuri.
Amen.
Aise, nikaamini kila kinacholindwa na Bwana hakipotei, ila unachokilinda wewe ni rahisi sana kupotea.
Amen.
Kwa hiyo mimi vitu vyangu nilimpa Mungu avilinde, na naamini sitopoteza kitu chochote.
Amen. Amen.
Naomba kuwasilisha.
Barikiwe sana Elia. Mungu akubariki mno. Kwa sababu ya muda tutamalizia kwa Mekalius. Karibu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anamshukuru Mungu. Ilikuwa siku ya Alhamisi. Hichi kitu nikikumbuka nazidi kumshukuru Mungu.
Ndio. Amen.
Tulikuwa ofisini pale. Sasa pale ofisini tuna secretary.
Ndio.
Ilikuwa mida ya mchana, ibidi tupate chakula cha mchana pale. Sasa secretary wakati anataka aanze kupika, kulikuwa kuna kwenye gesi kuna kile kitundu cha, kuna kile kidude cha juu kile.
Ndio.
Sasa kaka kimeharibika. Akakitoa akasema jamani hichi kitu kimeharibika tunafanyeje? Asi kwa haraka haraka tukasema mpaka tupige simu tuagize kingine, alafu na njaa zinatuma tutakesha.
Ndio.
Tukakiazima pembeni, tukaazima kwa jirani pale.
Ndio.
Pembeni tukazima kwa jirani.
Ndio.
Sasa aliyetuazima naye kile cha juu cha gesi kumbe chenyewe ni kibovu. Sasa kabla hajakiweka akauliza, jamani mimi kuweka kitu siwezi, kuna anayeweza? Akauliza mabosi, unaweza kuweka? Mabosi akasema mimi na mtoto, japokuwa naweza ila na mtoto.
Ndio.
Wakauliza kuna vijana wangu pale ofisini na vijana wangu pale wawili, wakaulizwa mnaweza au kuwa na kazi? Sasa mimi peke yangu nilikuwa nimekaa sina kazi, nikasema mimi naweza, japokuwa sijawahi funga. Nikasema mimi naweza, nipe.
Amen.
Haya. Sasa wakati nimekifungua kile kibovu, nataka niweke sasa hicho kingine ambacho tumeazima. Nafunga, unajua gesi ina tabia ukiwa unaifunga hivi, kama umefunga kidogo unafungua, kuna gesi fulani kama inakuwa inatoka kidogo. Sasa wakati natoka nipo na sekretari pembeni ananiambia, Meka, hiyo gesi italipuka.
Ndio.
Sasa mimi simbishi, nikamwambia italipuka wapi? Yaani sijawahi funga gesi, ile ujuaji italipuka wapi?
Amen.
Sasa wakati nimewasha kiberiti, nimeweka pale juu, gesi inawaka kidogo. Sasa mimi nilikuwa sijaikaza kabisa, sijaifunga mpaka mwisho ile gesi. Inawaka kidogo pale juu. Sasa sijui akili zikachanganyikaje. Kumbe chini pale sijakaza, sasa ile gesi inazidi kuna nini kusambaa.
Amen.
Ikadaka chini kwenye hicho kuna kitundu ambacho kinakuwa chini yake pale. Ikadaka pale. Wakati huo inadaka, nilikuwa na sekretari, sijui alikimbiliaje, alikuwa amekimbia vipi, nikashangaa simuone, nikabaki peke yangu, gesi yaani ikatoka moto mkubwa. Sasa nikabaki nashangaa, sasa hapo nimefanyaje? Hapo hapo akili zikaganda, nikashindwa kufunga. Yaani kwa kabisa kufunga nafunga hivi, lakini nikashindwa hapo hapo, nikaa sijui kufunga. Moto umekuwa mkubwa, afu niko peke yangu. Mabosi ana mtoto. Yaani nishangaa, mabosi ananifuata. Wewe kazima ile gesi, yeye ndo na mtoto ananifuata na mtoto, lakini wengine wote vijana wangu na sekretari wamekimbia nje. Nimebaki mimi na mabosi ndani ofisini. Sasa mimi hapo akili tayari ishachanganyikiwa, nafanyaje? Kuzima akili ambayo nikajikuta mpaka nilipomaliza hicho kitu mpaka nikaanza kusema sasa pale nilikuwa nafanya nini? Akili kama imechanganyikiwa, eti gesi nazimia mdomo. Alafu gesi ni kubwa. Yaani hapo akili kwa imeshachanganyikiwa, sielewi. Alafu kitu kingine nikaja kuambiwa kwamba gesi na maji haviendani. Wakati huo nipo karibu na washroom. Akili kanituma kabisa kia Mungu, yani nikataka nibebe ile gesi ndio washroom nikazimia na maji. Yaani nafikiri pendo ningepasuka mimi na nyumba. Asa sijui, nafikiri ni Roho Mtakatifu ndo akaniambia hapa hicho kitu cha kufanya sio. Nikana yani mara ya mwisho kabisa, ni maamuzi ya mwisho, nikaona kabisa hapa nikifanya uzembe tunalipuka humu ndani, mimi pamoja na watu na ofisi tunalipuka. Nikabeba ile yaani sijui ule ujasiri kutoka wapi. Mimi sina ujasiri wa kiasi kile. Nilibeba ile gesi jamani, gesi na moto mkubwa, moto mkali, na moto wa gesi mnaujua. Moto unawaka, yani nilipoibeba hivi, moto huu hapa.
Nilibeba ile gesi mpaka nikatoka nayo nje. Yani sikuamini, yani nimebeba gesi na waka moto mkubwa, yani nilishukuru Mungu. Yani nilijihisi nakufa, baadaye nimemaliza.
Pe Yesu makofi ya shangwe.
Nilishukuru Mungu, nikasema da, mpaka nikaanza kupewa stori za gesi, nikajua kumbe tulikuwa tunatakiwa tufe. Ila Mungu ametusaidia, namshukuru sana Mungu jamani.
Mshangilie Yesu kwa makofi jamani, kweli mfalme.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba chombo cha sadaka hapa. Mungu wetu ni Mungu anayelinda, anatutunza na
Fulani wa ushirika tutafanya Jumapili ya pili baada ya kurudi kutoka Kyela. Jina la Bwana libarikiwe. Ili kwamba niwe nimewaelekeza vizuri ni namna gani tutakavyoshiriki, kwa sababu chakula kile kinaitwa ni chakula cha Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Na hicho chakula Mungu ameanza yeye mwenyewe kuandalia wana wa Israeli kwa njia ya mana, na ni chakula cha ushirika, chakula cha baraka, chakula cha utakaso, chakula cha kuunganisha Mungu na mwanadamu, asichokipika mtu mwenyewe kwa mkono wake mwenyewe. Biblia inasema kama wazazi wetu walikula mana jangwani, lakini wakafa, lakini sisi tumeletewa chakula ambacho kila kilacho mwanadamu anaishi milele. Jina la Bwana libarikiwe. Na hicho chakula ni Yesu mwenyewe, ameshuka kutoka juu kama mana. Kwa hiyo Jumapili ya pili ijayo tutakuwa na huo mlo, utakuwa wa muujiza. Mwambie jirani yako utakuwa mlo wa muujiza. Hata kama una wadudu wa aina yeyote kwenye mwili wako, utakapopita katika ile meza, wadudu wote wanakauka na unabaki hai katika maisha yako. Nisaidie kusema amen. Haleluya. Kwa hiyo leo tumebarikiwa kuwa na watumishi wa Mungu ambaye Mungu amewaandaa rasmi kwa ajili ya kutuhudumia kwa leo. Wangapi wanayo furaha? Wangapi wamebarikiwa? Na mimi nisitaki kuchukua muda kwa sababu muda unaenda spidi na tunataka kula na kunywa katika meza ya Baba iliyojaa baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kwa sababu kuna kauli wazungu wanasema ladies first. Let me give the lady to be first. Hallelujah. Unayo furaha kwa kuwaleta wamama. Unajua siwezi kutabiri kama wamama ndio wameshinda, lakini kama wameshinda siwapewe makofi na vigelegele. Basi ni heshima yangu kumleta mtumishi wa Mungu madhabahuni pa Mungu ili kwamba atuletee maneno ya Mungu sasa. Ambie jirani yako kaa tayari. Pe Yesu makofi na vigelegele wakati anakuja. Karibu na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Mungu makofi kwa ajili ya baba. Pigie Mungu makofi. Hayo ndo makofi. Hayo mmempigia katibu kata. Hamjampigia Mungu. Piga makofi kwa ajili ya Bwana. Amina, amina. Mungu awabariki sana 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 sana. Kwa majina naitwa Diana Mndeme. Nimeokoka. Ninampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeambatana na watoto wangu, wameshajitambulisha wote, watoto wetu, lakini nimeambatana na mume wangu anaitwa Kelvin Mndeme. Naomba usimame. Bwana Yesu asifiwe. Yes, tuna ndoa ya miaka 16. Huu ni mwaka wetu wa 17 na tumemuona Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana baba mchungaji na mama mchungaji. Ninachofahamu, Mungu anapenda sana watu wake. Kama kuna kitu anakithamini Mungu ni watu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa ajili hiyo wachungaji huwa wanathamini watu Mungu aliyowapa. Si ni kweli? Kwa hiyo kutoa kibali kwa mtu mwingine kusema kwenye madhabahu waliokabidhiwa na Bwana, kwa watu waliowalea, wanaowapenda, wanaowahudumia, ukweli ni kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukweli hatufahamiani sana, lakini rohoni nadhani tunafahamiana mno. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo mimi hili tu linaniaminisha kwamba hawa ni watumishi wa Mungu kweli kweli, kwa sababu wanamtii Mungu. Wangeenda na akili hawezi kutoa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na wanatambua kwamba hii ni madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakipata kibali ndani wanatoa ruhusa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka mjue tu kwamba tunawashukuru sana, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Tunashukuru sana kwa kutuamini na hatuchukulii kwa wepesi, kwa sababu kumpa mtu maiki nusu saa inaweza ikabomoa vitu ulivyovijenga kwa miaka mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni riski kumpa mtu madhabahu kwa watu ambao umehangaika nao kwa muda mrefu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nashukuru sana baba, nashukuru sana mama. Tunasema asante kwa kutukaribisha na tunaamini Mungu ataenda kusema kile anataka kusema. Bwana Yesu asifiwe. Nimwabudu nani mimi kama sio wewe? Nimwabudu nani mimi kama sio wewe? Hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Nimwabudu nani? Nimwabudu nani mimi
Tunalisifu jina
Yes, Lord, yes, Lord.
Yende selelele.
Usisubiri kifuatacho. Usisubiri kifuatacho. Uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Ruhusu akuhudumie.
Yesu kama Roho Mtakatifu wa kweli.
Yerebe. Rebesh yerema sete.
Yesu
Yoko sata mashandarama.
ni Mungu mtakatifu.
Ribosa yamayeketiribo yama. Ribosha tarama yarama. Reme. Yes, Lord. Asante Jehova.
Asante Mesia. Asante Bwana.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, niko mbele zako nikisema asante kwa ajili ya nafasi hii.
Ndio Bwana. Yes Lord.
Asante Roho wa Bwana kwa sababu imekupendeza kupitia mimi uweze kuzungumza na kusanyiko hili.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Jehova, katika jina la Yesu Kristo nasema asante kwa ajili ya hii privilege.
Kwa jina la Yesu. Ndio Bwana.
Ninakushukuru e Bwana, ninajiachilia mikononi mwako e Bwana, ukaonekane nipotee, ukaongezeke nipungue.
Pokea sifa kwa jina la Yesu. Onekana
Tuko tayari e Bwana, tufundishe, tuonye, tuinue, turekebishe.
jidhihirishe Yesu. Tuko tayari Mfalme. Tufundishe Yesu. Tuonye Yesu. Tuinue Yesu. Turekebishe Baba.
Tuko tayari Roho wa Bwana, tunakutambua katikati yetu, tuko tayari katikati yetu, tunakutambua katikati yetu.
Tuko tayari Yesu. Ni wewe mtakatifu. Ni wewe Baba. Ni wewe Yesu.
Chukua nafasi, fanya kwa ajili yako, utukufu wako e Bwana, utukufu wote ni wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mfalme wa fanya Bwana. Tenda Yesu. Tenda Mfalme. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Baba, asante kwa ajili hata ya malaika walioko mahali hapa kwa ajili ya kutuhudumia.
Asante Bwana Yesu. Ndio Bwana.
Tunawatambua, tunakutambua Roho wa Bwana.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Chukua nafasi katika jina la Yesu.
Chukua nafasi.
Amen. Amina. Tumpigie Mungu makofi. Tumpigie Mungu makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana anataka kusema na sisi kuhusu maisha ya tathmini. Amina. Kwa hiyo kichwa cha somo ni maisha ya tathmini kwa mwamini. Maisha ya tathmini kwa mwamini, maisha ya tathmini kwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli sikujua kwamba nitafundisha hili somo kwa sababu kwa akili zangu nadhani nilikuwa nawaza kitu kingine tofauti kabisa. Lakini Mungu ni mwaminifu, anakujua wewe, ananijua mimi, anajua anataka kufanya nini kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tathmini ni ile hali ya kupause. Yaani unaweza ukawa unatembea au unafanya au chochote kinachokuwa kinaendelea na wewe, unapause alafu unajaribu kuangalia ninaendeleaje, ninafanyaje, nimefanikisha kiasi gani, nimefeli kiasi gani, na mambo kama hayo. Kwa sababu tunaamini kabisa katika maisha ya kawaida kila kitu unachoamua kukifanya unakuwa na lengo. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na maono ya hicho kitu, unakuwa una vision ya hicho kitu. Kwa hiyo ni vizuri ukafika mahali ukapause ukasema ninaendeleaje. Ndio maana hata kwenye makampuni huko, hata serikali wanakuwa na mipango mikakati ya muda fulani, muda mfupi, muda wa kati, muda mrefu. Alafu hapo katikati wanakuwa na mida ya kutathmini wanaendeleaje. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa Ni vizuri kutembea umo pia, lakini kama mtu mmoja mmoja ni lazima ujue unaendeleaje. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri ujue unaendeleaje. Amina. Katika vitu ambavyo Wakristo wengi vimetukwamisha ni kujaribu kukimbia na kila kitu bila kujua unafanya nini. Inaweza hata ni kumtumikia Mungu, lakini umewahi kujiuliza unamtumikiaje? Inawezekana ni kumtolea Mungu, unamtoleaje? Kwa sababu kila kitu kina kanuni yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni kutoa, ulikuwa unatoa, na hapa nimefurahi sana wachungaji, ni jambo jema. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi namna yenu mlivyokuwa mnamtolea Mungu, na naamini hizi furaha zilizokuwa zinaonekana machoni pia zinaanzia moyoni, kwa sababu neno la Mungu linatuambia tumtolee Mungu kwa mioyo ya kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli kabisa, kama unatoa kwa ajili ya kushindana tu, lakini hujui unachokifanya, ama ni kwa kushindana tu lakini moyo haujaambatana na kile unachokifanya, kwa sababu unaweza ukashindana alafu ukitoa nje unajuta, ukitoka hapo nje unajuta kwamba hivi nimefanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Sicho Mungu alichotuagiza. Natoa mfano mdogo sana ambao wote tunaweza kuuelewa, si ndio? Tumetoka kutoa, lakini unatoaje? Bwana Yesu asifiwe. Unafurahia kweli injili inavyoenea? Unafurahia ulichokifanya, au unaishia tu kuwashinda wanaume na kuwashinda wanawake? Ni kweli tunamtumikia Mungu, tunamtumikiaje? Na hii imetukwamisha sana, kwa sababu wakati mwingine unamtumikia Mungu sana, lakini kwa malalamiko, kwa machungu, kwa maumivu, kwa manunguniko, kwa sababu fulani hafanyi. Usijue kwamba neema ya kufanya kwa wakati ule umepewa wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika hicho unachokifanya, wewe ndio uliyepakwa mafuta kwa ajili ya hilo jambo, hakuna mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na hili tungelitambua makanisani, tusingekuwa na mashindano, tusingekuwa na manunguniko, tusingekuwa na upungufu, kwa sababu Mungu anavyoagiza kazi yake anatanguliza pia uwezeshaji. Amina. Lakini inawezekana yule anayetakiwa kuwezesha ile kazi hajajitambua, anasubiria na Stella afanye, Glory afanye na fulani afanye ili tuwe sawa, wote tufanye.
Amen.
Usijue kwamba ile ilikuwa ni fursa kwako kwa ajili ya muujiza wako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mnakumbuka yule mjane wa Sarepta? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sitaenda huko, lakini kuna mama mmoja aliambiwa amlishe mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alivyomlisha yeye aliona anamlisha, na alimlisha mlo wa mwisho kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nyuma yake hakujua kuna uzima wake, kwa sababu ile nyumba tayari mauti ilikuwa imeingia. Ilikuwa ale na mwanae wafe. Kwa wakati Mungu anamwambia mlishe mtumishi wa Mungu, yule mtumishi wa Mungu, kumbuka, alitoka kulishwa na kunguru. Kwa hiyo Mungu akushindwa kumlisha mtumishi wa Mungu. Alimwagiza yule mjane kwa ajili yake yule mjane. Bwana Yesu asifiwe. Ile haikuwa kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, kwa sababu mtumishi wa Mungu angeendelea kula tu. Alishalishwa kwa kunguru. Na kunguru alikuwa anapeleka nyama na mkate. Mnamfahamu kunguru?
Amen.
Kunguru? Mnamfahamu? Umewahi kuona kunguru ameona nyama? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kunguru akiona nyama hata kama inachemka, yuko radhi ya ungue achukue yale, si ndio?
Amen.
Sasa anapewa, anabeba, anapeleka. Amina.
Amen.
Hebu mnisaidie kumwambia mwenzako, mimi ni zaidi ya kunguru.
Mimi ni zaidi ya kunguru.
Nikipewa fedha ya Bwana nitaifikisha na itayafanya makusudi ya Mungu.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimezungumzia tu upande mmoja wa kutoa. Wakati wowote inapotokea kuna kutoa, humtolei. Sikiliza, ni kweli umetoa kwenye kikapu, ni kweli ile kazi ya Mungu inaenda kufanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini umewahi kuona kazi ya Mungu imekwama kwa sababu hujatoa hela?
Hapana.
Kazi ya Mungu waga haikwami. Kwa hiyo wakati wowote ukipewa nafasi ya kutoa, ni wewe unayetafutwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu hapa amezungumza kwa habari ya Isaka.
Amina.
Kwani Mungu alikuwa anamtaka Isaka? Alimpeleka wapi? Amina.
Amen.
Hakufanya chochote na Isaka. Alikuwa anatafuta moyo wa Ibrahim.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mjane wa Sarepta alikuwa anatafuta moyo wa yule mjane. Anatafuta kisa ili aweze kumbariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hizi tathmini, amina, ni nzuri.
Amen.
Yaani katika kila kitu unachofanya unaelewa unachokifanya na unakifanya kutokea wapi, na baada ya kukifanya unafanyaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaweza ukatumika sana. Amina.
Amina.
Kwenye Bible neno linasema, anasema mtakuja msema Bwana Bwana, tulitoa mapepo tukafanya hiki na hiki kwa ajili yako. Alafu anasema ondokeni, siwajui. Hajasema kwamba hamkutoa mapepo. Yesu hakuambia hamkutoa, ni kweli mlitoa, lakini siwajui. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani kinachokutambulisha kwa Bwana?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Amen.
Tathmini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanzilishi wa tathmini ni Mungu. Amina.
Amen.
Tukiangalia wakati wa uumbaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa uumbaji Mungu akwenda, yani angeweza kuumba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, akaenda mpaka siku zote. Lakini hakutaka kufanya hivyo. Aliumba, akifika mahali anapause, akiona ni vyema, anaenda siku ya pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo anaenda akiona ni vyema, anaenda siku ya pili. Naomba tufungue kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, utasoma yote. Lakini naomba twende kwenye mstari wa 10. Kuanzia mstari wa okay, utasoma yote lakini nataka uone zile alizokuwa anasema ni vyema. Mstari wa 10 anasema Mungu akapaita pale pakavu nchi na makusanyiko ya maji akaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Sawa. Mungu akasema nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, akaenda nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti huu, mstari wa 12, ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake, Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Yaani akawa anaona ni vyema. Ikiwa vyema anaanza siku nyingine. Akiumba anafanya tathmini. Na ndio maana alivyoumba mwanadamu akasema hivi, si vyema awe peke yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akafanya tathmini, yule mwanadamu ni kweli ni sura na mfano wangu, ni kweli na ata nini amemweka kwenye bustani, lakini alivyokaa akatathmini akasema hivi, si vyema awe peke yake, inabidi nimtafutie nani?
Msaidizi.
Msaidizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo sisi ni wana wa Mungu, na alivyo Baba ndivyo tulivyo. Ukristo wetu ni lazima tuishi kwa kutathmini maisha yetu. Na sizungumzii kwa mwezi, sizungumzii kwa wiki. Ukitaka kuishi Ukristo, uishi kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukienda wiki nzima, ukienda mwezi mzima, hautaweza kukumbuka ulikotoka, hautaweza kukumbuka umeishije. Kwa hiyo kwa siku, kila siku, hebu tafuta kujua ninaishije na Bwana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa nini tunatakiwa kutathmini maisha yetu ya Ukristo?
Kwanza, ukweli kabisa, tunamtumikia Mungu, tunamuimbia Mungu, tunafanya kila kitu. Lakini kitu cha kwanza kilichomtoa Yesu enzini kikamleta, akaacha utukufu wote, akaacha enzi. Amina. Kitu cha kwanza akikuwa tumtumikie, ilikuwa ni kututafuta sisi, ushirika na sisi. Anasema alikuja kutafuta kilichopotea. Kilichokuwa kimepotea ni ushirika kati yetu sisi na Mungu baada ya ile uasi wa mwanzo wa Adam na Eva. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuja kurestore, kurejesha yale mahusiano, ule ushirika. Alikuja kutuqualify, alikuja kutustahilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kabla ya hapo hatukuwa tunastahili. Amina. Alikuja kutustahilisha ili tuwe nyumba yake, sawa, ili azifanye kazi zake baada ya sisi kustahili, afanye zile kazi zake kupitia sisi. Kwa hiyo ni muhimu sana kitu cha kwanza kiwe cha kwanza. Nasema hivyo kwa sababu haya maisha yana mambo mengi sana. Tunaweza kukimbizana na kila kitu afu tukajipoteza sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hatuwezi kufanya kwa usahihi mbele za Bwana bila kuwa tumekaa mahali sahihi. Kuna nafasi Yesu alikuwa anaiona wakati anaenda msalabani. Kuna nafasi yetu sisi alikuwa anaiona, anataka tuikae wakati anaenda msalabani. Hicho kitu usikisahau. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumefika mahali wakati mwingine tunajificha kwenye vichaka mbalimbali.
Amen.
Yaani kinaweza kikawa ni kichaka cha praise and worship, kinaweza kikawa kichaka, lakini yani unaimba kwa bidii sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nje ya nafasi. Kutumika ni wajibu wetu wa kimaagano mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio hata ili ubarikiwe, kwa sababu umebarikiwa sana. Ni kwa sababu yule ni baba yako. Amina.
Amen.
Ni baba yako. Sikiliza, mimi nawaambiaga watu hivi. Mama, mna watoto wa Glory. Ukienda nyumbani ukakuta umeme umeisha, si ndio? Anakuja anasema, baba, utanibariki ninunue umeme. Anashangaa. Ndicho tunachomfanyia Mungu wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mtoto mkubwa, unachukua majukumu nyumbani mwa baba yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inafika mahali tusihamasishane vitu vya Mungu, kwa sababu nani anatakiwa kufanya? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umeme hamna hata hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa sio pa kwao, ni nyumbani mwa baba yako.
Amen. Yangu.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo unapofika hapa, jisikie huko nyumbani, jisikie unafanya kwa baba yako.
Amen.
Na baba, niseme ukweli, anapokuja akagusa moyo wako, amekuja, amekuta pale nyumbani hamna mchele umeisha, amekuta umeme umeisha, amekuta anafanya anafanya anafanya, ukirudi ule moyo si unainuka? Very automatic. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Glory, hata usiposema baba, tamka neno.
Amen.
Yaani ule moyo unavyoinuka, baraka lazima zikufuate.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wakati mwingine nazungumzia hapa, nishaenda kwenye kutumika. Amina.
Amen.
Na wakati mwingine anaweza akasema nimefanya sana, sioni matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huoni matunda? Umelipa shilingi ngapi kuvuta hiyo oxygen leo unayovuta? Hewa unayovuta ni shilingi ngapi? Unajua kuna watu wanailipia hivi tunavyozungumza hivi. Kuna watu wako ICU wanalipia hewa wanayovuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua wewe ukifa unaenda mbinguni. Ulifanya nini ili hiyo itokee? Unajua wakati mwingine hizi zote ni tathmini nafanya hapa.
Na watathiminisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Mungu makofi.
Amina.
Sijui ulitegemea nini. Alafu ninaona kabisa Mungu anavyonitoa kwenye ule mtiririko wangu, lakini naenda naye kwa sababu najua anaongea na mtu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo hakuna tendo lolote ambalo unalifanya lisilokuwa na majibu.
Amen.
Ila kwa sababu akili zetu ni finyu, wanadamu ndivyo tulivyoumbwa. We are not all knowing. Yani sio hatujui vyote kama Mungu alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamfungia Mungu mahali.
Amen.
Kwa hiyo yeye anafanya kulingana na anachokijua unakihitaji kuliko wewe unachofikiri unakihitaji. Kuna mahali nilikuwa nafundisha, nilimpa huo mfano mama mchungaji. Kuna binti mmoja akasema hivi, nimemwamini Mungu kwa ajili ya mme, nimetoa sadaka nyingi, imefika mahali nimechoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kuna wakati mchungaji wao kanisani amehubiri, amehubiri, akaguswa sana, akatoa sadaka ambayo hajawahi kutoa. Alivyotoka pale akachukua hatua ya imani, akaenda dukani, akavaa shela. Bwana Yesu asifiwe. Si imani bila matendo imekufa.
Amen.
Amin. Kwa hiyo yeye akaamua achukue hatua. Lakini anasema mpaka hivi leo sijaona matokeo. Nikamuuliza, wewe unataka mume wa aina gani? Akasema mimi ndani yangu kuna utumishi. Kuna nahitaji mwanaume ambaye hatonizuia kumtumikia Mungu. Atanisapoti katika huo utumishi. Ni mwanaume ambaye ni mcha Mungu, mwaminifu kwa Mungu na kwangu, kwa sababu sitaki usumbufu. Mwanaume ambaye anajua wajibu wake, atanitunza na watoto wake. Mwanaume akatoa listi ndefu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia, unajua kwamba huyo mwanaume anachakatwa? Amina. Nyie ni mashahidi, si mmeokoka lini?
Amen.
Pale unaposema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakupokea. Amina, ni kweli umeokoka. Ni kweli umehamishwa kutoka gizani kwenda nuruni. Ni kweli kabisa, ni mwana wa Mungu. Lakini ni kweli vitu vyote vinaishaga hapo hapo?
Hapana.
Tumepewa ushuhuda wako mtumishi. Kwa wewe ulivyoamka kesho yake kila kitu kikaisha. Kama ulikuwa unatukana, kuna wakati linachomoka. Nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni mpigaji, yani ulikuwa unapiga watu, kuna wakati unaweza ukashtukia kofi, alafu baadaye
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila sasa tofauti ni kwamba walikuwa wakikwambia kwa nini umenipiga simu? Niambia kwani unatakaje? Kidogo kidogo unaanza aisee samahani. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo tunavyochakatwa.
Amen.
Na hata hapa sasa hivi hatujakamilishwa.
Amen.
Kila mtu kwa level yake na kwa hatua kwa hatua tunachakatwa kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nikamuuliza huyo mwanaume yule, niambie, unajua kwamba haamki akajikuta hivyo?
Amen.
Okay, unamtaka aje kwako alafu hivi vitu Mungu amchakatie kwako, au unataka achakatwe amalizwe aletwe? Akasema achakatwe huko huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Sasa wewe umetoa sadaka leo Jumapili. Unataka ukitoka kwenda kazini Jumatatu ukutane naye, alafu yuko hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, kutengeneza tabia na mtizamo ni kitu kinachochukua muda. Yesu, mimi nawaambiaga watu hela ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni nzuri sana na tunazihitaji. Tunazihitaji kwa ajili ya maisha yetu, tunazihitaji kwa ajili ya kazi ya Mungu. Amin.
Amen.
Lakini ni rahisi sana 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 kupata hela. Unajua kwa nini? Mfano wetu ni Yesu Kristo. Alivyohitaji wale watu wamjue Mungu, alikaa nao miaka 3.5. Usiku na mchana anawatengeneza. Na bado hawakukamilika. Si walimsaliti?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si Peter aliyekuwa anamwamini kabisa, si alimkana? Pamoja na kukaa naye miaka 3.5, na anajua Yesu ni nani na anamsikia kila siku. Amin.
Amen.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha muda. Ndio maana mimi huwa nawaambia hata Wakristo, ukija kanisani kama una makando kando bado, unapokosea hapa na pale, kikubwa nyanyuka. Nyanyuka uendelee na safari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kiukweli kabisa unaishi utakosea.
Amen.
Amina.
Amen.
Yaani mimi hapa nilivyosimama hapa, si unaona nasema neno la Mungu? Ukiamua kuyatafuta makosa hapa yapo tayari. Yaani ukiwa makini sana utagundua kuna mahali nitakuwa nishakosea tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo makosa ni lazima, lakini hatukai kwenye makosa. Tunanyanyuka, tunaenda kwa sababu neema ya uwezesho ipo. Amin. Tukirudi kwa Yesu, alipotaka fedha alifanyaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri ni wa neno, ni napita kwenye Biblia jamani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipotaka fedha alimwambia mwanafunzi, nenda chukua samaki, atakayetoka wa kwanza kata, toa fedha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu ni rahisi sana, na tunajua unaweza ukalala ukaamka umekuwa kitu kingine, umepata hela, umetajirika, umekuwa kila kitu, lakini sio rahisi ulale uamke wewe ni mtu mwema. Ni lazima uchakatwe. Na wengi kinachotuchelewesha ni kukimbia michakato. Bwana Yesu asifiwe. Au tunakata tamaa wakati wa kuchakatwa.
Amen.
Angalia watu wakuu kwenye Biblia, ni nani ambaye hakuchakatwa? Leo hii unataka uwe waziri mkuu, lakini ujue inabidi uuzwe kwanza, uwe mtumwa, usingiziwe kubaka, ufungwe gerezani, alafu ndipo unafanya nini?
Amen.
Unakuwa waziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kumuua Goliati inabidi uwe simba na dubu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo inawezekana hata hii unapita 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 unapita, lakini hujawahi kupause na kumuuliza Roho Mtakatifu, hivi nini kinaendelea na mimi? Unapita kwenye jambo lakini hujawahi kuwaza kwamba ni kwa nini nalipitia. Na sisi reference ni Biblia, ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafanya maisha ya tathmini kwa sababu wewe kama kwa mfano ni baba. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni baba, wewe ni mme, wewe ni mwajiri, mwajiriwa, wewe ni mjomba, wewe ni jirani, wewe ni mtumishi, wewe una nafasi nyingi sana na zote zinakutaka, na una masaa 24 tu kwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu ambacho huwa kinasafa cha kwanza ni ushirika wako na Mungu, kwa sababu hivi vingine vyote vinapiga kelele. Yaani kama ni mwajiri kuna kazi unatakiwa upeleke. Kama sijui ni jirani watakutafuta kwenye hayo maisha ya jamii. Kama ni swala sijui la utumishi hata wa Mungu, ni lazima uonekane, ni lazima ufanye, ni lazima. Kwa hiyo unakuta hiki kitu ni muhimu sana na muhimili wa vingine vyote, sema kiko kimya, huwa kinasafa. Na kile kikishapotea, kikishakuwa hakina nguvu, hivi vyote huwa vinaathirika. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unakimbizana na kila kitu kingine, unatelekeza Ukristo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ushirika wako na Mungu ni kitu cha kwanza. Amina.
Amen.
Ushirika wako na Mungu ni kitu cha kwanza. Hicho ndicho kinachokupa kumjua Mungu. Hicho ndicho kinachokupa kutumika kwa usahihi. Hicho ndicho kinachokupa nguvu ya maombi. Hicho ndicho kinachokupa kiu ya neno kadri unavyozidi kukaa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kelele za vitu vingine ni halisi sana na zinataka muda sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini uzuri Mungu alivyotuumba, yani tulivyotengenezwa, tunamudu vyote. Tunahitaji tu kuseti vipaumbele.
Ndio maana neno la Mungu linasema tunakosa, tunakuwa tunashindwa kufurahia Ukristo wetu kwa sababu ya kukosa maarifa. Tunaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Amina. Kwa hiyo leo Mungu anakurudisha kwenye ushirika na yeye na utathmini maisha yako ya Ukristo kuanzia sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Msingi wa Ukristo ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye Warumi sura ya 12 mstari wa 2, amina. Huko kote nilikuwa napita, Roho wa Mungu alikuwa anasema, na sikuwa nimeandaa maandiko yake, nilikuwa nayataja tu kwa sababu ndivyo alivyotaka iwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Warumi sura ya 12 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Tuanzie mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wewe ndio ibada ya kwanza Mungu anayoitaka kabla ya kingine. Dhabihu ya kwanza ni wewe mwenyewe. Amina.
Amen.
Alafu dhabihu zingine zinafuata. Na uwezi kutoa dhabihu zingine kwa wepesi kama wewe mwenyewe hujajitoa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kujitoa dhabihu ni kukubali kulipa gharama ya kumtafuta Mungu na kumuishia Mungu hata inapokuwa ni ngumu ama haiwezekani. Kuna watu, Mtume Paulo anafika mahali anasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Ina maana huyu mtu ametembea na Mungu kiasi ambacho anaona kabisa, yani hivi vitu vyote ni vyema, lakini uzuri wa Bwana haulinganishwi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kama yule kama ana fedha kwa mfano au ana kitu chochote anatakiwa kukitoa kwa Bwana, unafikiri atajiuliza mara mbili? Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa ngumu kwetu kumtumikia Mungu hata kwa mali zetu, kwa muda wetu, kwa vitu vyetu, kwa sababu hatujajitoa. Lakini pia huwezi kujitoa kwa Mungu usiyemjua. Amina.
Amen.
Wakati mwingine hatutoi, hatujitoi kwa sababu hatujamjua Mungu, na Mungu anajulikana kwenye neno lake. Hakuna mahali pengine popote ambapo utakutana na Mungu isipokuwa kwenye neno lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ndilo linalomfunua Mungu kwetu. Ndilo linalofunua uzuri wake, ndilo linalofunua uweza wake. Ndio, yani unakuta mtu anajeuri kakaa mahali, ni mjeuri kweli kweli, yani hata umtingishi. Kwa nini? Anamjua Mungu wake. Anamjuaje? Kwa sababu kwenye neno amekutana naye, nini Mungu anaweza. Sawa? Lakini si tu unamjua Mungu, unajijua wewe pia kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukishajijua wewe ni nani mbele za Bwana, ukishajijua wewe ni nani mbele za Bwana na ukamjua Mungu anakutizamaje, anakuangaliaje, sio rahisi utikisike na kufia jangwani. Utafika Kanaani, mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Hiyo ni Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Kama Mungu anasema msifuatishe namna ya dunia hii, ina maana iko namna ya kwake ambaye anataka tuifuatishe, si ndio? Hawezi kutukataza namna ya dunia hii alafu ana namna nyingine ambayo anataka tuifuate. Hiyo namna iko kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe. Kule mwishoni nitakuja kuconclude na neno kwamba nje ya neno la Mungu, yani sikiliza, wewe mtu wa Mungu, kusoma Biblia sio uchaguzi.
Sio uchaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ni roho, alafu huo mwili huo tunaohangaika nao na kila kitu ni jumba lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho yako inalishwa kwa neno na ndiyo inayoipa nguvu. Hauwezi kukimbia hicho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo mwili jinsi unavyoulisha chakula cha mwili, unavyotafuta kula balanced diet, chakula bora, na umuhimu wa chakula bora. Mungu alivyotutengeneza amekusudia tuishi, tuweze, tusimame, tuwe na nguvu kwa neno. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo namna ya dunia hii hatuifuati, si ndio? Tunafuata namna ya nini? Ya Mungu. Na hiyo namna inafunuliwa kwenye nini? Kwenye neno. Kwa hiyo nimeandika kwamba msingi wa tathmini ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kusema kwamba nimefaulu kama hakuna marks zilizowekwa kwamba ukivuka marks 50 unakuwa umefaulu. Nikipata 48, nikishawekewa 50, 48 nimefeli, 51 nimefaulu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima iwepo 50 kwamba hiki ndio kiwango. Amina. Ndipo naweza kufanya tathmini kama nimefaulu au nimefeli. Si ni kweli? Kwa hiyo kwenye maisha ya tathmini ya Mkristo, Bwana Yesu asifiwe, neno la Mungu ndilo benchmark, ndicho kigezo.
Amen.
Tunatathmini kutokea pale, tunaishije? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mwanzoni nikasema unatoa ndio, lakini unatoa kwa usahihi. Nasema kwa usahihi kwa sababu gani? Kwa sababu usahihi unaupata kwenye neno. Siwezi kusema natoa kwa usahihi au sitoi kwa usahihi. Kigezo ni nini? Ni neno la Mungu. Namtumikia Mungu kwa usahihi. Nina uhakika kuna namna mkikaa Mungu aliwaita, amewapa maono, mnajua mnakoenda. Kwa hiyo lazima huku mnakaa hivi, bado tuko tunaelekea tunakoenda. Kwa hiyo kile ulichopewa kiwe mwongozo wako, ndipo unapojipima kutokea hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tumekuwa ni watu wa Kristo wa kufuata chochote. Tukiambiwa leo ni mafuta, tunaenda. Leo ni chumvi, tunaenda. Leo sijui ni hiki, tunaenda. Leo ni hiki, tunaenda. Yaani kila mtu anakuja na kitu chake. Bwana Yesu asifiwe. Sikatai wewe kwenda, lakini unaendaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Una reference wapi? Aliyekuumba, aliyekuokoa, aliyekuita ana maelekezo yako na yako kwenye neno la Mungu.
Amen.
Kwa Wakristo hatuenendi kwa namna ya dunia hii, tunaenenda kwa namna ya Mungu aliyetuita kutokana na maelekezo aliyotupa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapokuwa unaishi, cha kwanza inabidi ujue huwezi kuishi vyovyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sisi kama Wakristo, muongozo ni neno la Mungu na tuna mipaka tumewekewa katika kuishi kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tukubali tukatae, kuna mipaka.
Amen.
Hakuna uhuru usiokuwa na nini? Na mipaka. Haki zetu ziko kwenye neno, lakini maelekezo ya kuishi yako kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaenenda kwa namna ya Mungu. Kwa unapokaa, kwa mfano, unapojitathmini, ni lazima utumie neno la Mungu kama kioo ambacho unaweza ukaenda pale kwenye kioo ukajiangalia, ukaona hapa kuna mahali kuna mchanga, kuna uchafu, unajisafisha, safari inaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano, nilikuwa natafakari maisha haya ya Ukristo ni safari. Amina, si tunajua ni safari.
Amen.
Kwa hiyo ni sawa sawa umewasha gari lako, uko barabarani unaenda. Amina. Kwa hiyo neno la Mungu ni mwongozo wako barabarani.
Amen.
Si ndio? Huwezi kusema mimi nimenunua gari hili ni la kwangu naliendesha, naendesha vyovyote ninavyotaka. Kwa kuanzia barabara sio ya kwako. Kingine barabara hutumii peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapokuwa unaenda, ndio maana wameweka taa za barabarani.
Amen.
Hayo ni maandiko ya kukuongoza. Sawa? Kuna mahali utafika unaambiwa stop. Kuna red light. Issue ni kwamba hiyo red light unaiona? Je, unaitii? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali pa kusimama unaenda, mahali pa kwenda unasimama. Kwa nini? Kuna shida kwenye ushirika wako na Roho Mtakatifu.
Amen.
Mnaona umuhimu wa Roho wa Mungu?
Amen.
Mnaona umuhimu wa ushirika na Mungu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema ushirika unajengwa kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unaenda mahali ambapo wanasema jiandae kwenda, wewe ndio unasimama. Kwa hiyo kwa sababu barabarani kuna nyekundu, kuna kijani, kuna zile za orange. Sawa? Kwa hiyo ni lazima uweze kutii ili uweze kufika salama. Kwa nini? Wakisema simama ukapita, utagongana. Na unapogongana madhara sio kwako tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani usipoishi Ukristo wako inavyotakiwa, athari haziishi kwako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Zitaathiri wengine kwa sababu sisi ni mwili wa Kristo. Sikiliza. Kuna watu wengi wanafanya tathmini za watu. Mwangalia kaka Kevin hapa. Huyo hapa. Sidhani kama anaendelea vizuri siku hizi. Ameanguka. Sidhani kama kiwango chake cha maombi ni kizuri. Kaka pale anaonekana mara moja moja kanisani. Atakuwa tu ametenda dhambi. Kaka wewe anavyoona anaongozana na dada fulani, sidhani kama kuna usalama. Wewe pale, yani una taarifa za watu wote, unafanya tathmini kila siku kuhusu watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unajinajisi. Lakini taarifa zako wewe una. Bwana Yesu asifiwe. Huna taarifa zako tu, za wengine wote unazo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa katika namna hiyo huwezi kwenda na unajichelewesha. Unapokuwa unatembea kwenye hii safari, Bwana Yesu asifiwe, ukajua kwamba kuna taa nyekundu, kuna kijani na hizo, kuna alama za barabarani, kuna sehemu watu wanavuka kwa miguu, kuna matuta inabidi nipunguze mwendo, kuna hiki na kile, inakuwa ni nyepesi sana. Bwana Yesu asifiwe, kuweza kuitembea ile safari na ukaenda barabarani na ukaweza kufika mahali unapotakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio hivyo tu. Unajua kwa nini umeitwa? Unajua kwamba aliyekuita ni mmoja na unamtumikia yeye peke yake. Yaani hapa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine ndio hiyo nazungumzia, yani hizi zote unaweza ukachukua ukakaa na kujitathmini kwenye maisha yako ya kila siku. Kuna wakati mwingine kwa sababu ya kukosa maarifa na kwa kutokumjua Mungu aliyekuita, aliyekuokoa na unayemtumikia, unawaona kwa mfano wakati mwingine wachungaji, alafu umuoni Mungu ambaye yuko nyuma yao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati mwingine nimezungumzia kutoa kwa sababu ni kipengele ambacho ni kigumu sana kanisani na kinaleta shida nyingi kanisani. Unatoa sadaka yako, alafu ukimwona mchungaji leo kavaa vizuri unasema itakuwa ni ile hela. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimwona mzee hapa kavaa vizuri unasema ni hela zetu zile. Na useme tu hivyo, ndani yako unasikia kuhangaika. Bwana Yesu asifiwe. Kinachofuata hutoweza kutoa. Lakini ungejua kwamba ninayemtolea ni Mungu, huyu Mungu aliyeniepusha. Sikiliza, kuna wengine kama sio Mungu inawezekana makaburi yangeshaota na majani, majina yangeshasahaulika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina.
Kuna watu wengine leo hii unapaka lipstick inakaa, unasuka nywele zinakaa kichwani kwa sababu Yesu ni Bwana kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na huyo ndiye uwaga tunamtumikia, ndiye tunayemtolea. Wasimamizi, sawa, wasimamizi ni watu kama sisi, ila wameitwa kukaa kwenye zile nafasi kwa ajili ya nini? To equip the saints. Watufundishe, watuwezeshe, tupatine nao, tumtumikie huyo Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nasikitika kwamba sina injili nyingine ya kufundisha, maana wengine wanaweza kuchangamsha watu. Amina. Yaani wewe jichangamshe tu mwenyewe, kwa sababu hili ni neno la Bwana.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo ukizijua hizi taa za barabarani, ukajua alama za barabarani, unaweza ukasafiri na ukafika salama. Lakini neno la Mungu pia uliangalie kama manyo. Mimi nina hii simu. Bwana Yesu asifiwe. Hii simu inapokuja, inakuja na kakitabu ka namna ya kuitumia. Siwezi kutumia vyovyote. Yaani kusema kwamba nikiamka mimi nafikiri kila siku jioni nitakuwa nailoweka kwenye maji, sawa? Alafu asubuhi nitaitoa, yani ili niweze kuisafisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nakuja na mipango mikakati yangu namna ya kuitunza simu kuliko yule aliyeitengeneza. Nitakuwa sina akili sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Au badala ya kile kitufe cha kupiga, mimi nitakuwa nabonyeza kitufe tofauti, alafu nitegemee simu iende. Kwa hiyo hakuna mtu anayejua hii simu kama yule aliyeitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anajua anatengeneza kwa ajili ya watu tofauti tofauti. Kwa hiyo inabidi iambatane na kale ka kitabu kama maelekezo namna ya kuitumia. Sawa? Kwa hiyo sisi, na hasa tunapokuwa tumeokolewa, Biblia ni manual book. Biblia ndo kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unatakiwa uishije. Kila kitu kiko mle. Huwezi kuamua ukasema na idharau. Bwana Yesu asifiwe. Na ukawa salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nazungumzia maisha ya nini? Ya tathmini. Kwa hiyo hii manyo ni lazima tuifanye nini? Tuifuate. Hatuna namna nyingine. Ndio maana nikasema neno la Mungu sio uchaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma tena kwa mfano tunazungumzia habari, nitoe mfano mmoja, habari ya mafanikio. Tukisoma waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza lazima kiwe cha kwanza. Mungu anataka akufanikishe roho. Unajua kwa nini? Nimesema hivi, ni rahisi sana kupata hela. Lakini kuna nyakati zingine Mungu akikuangalia akili yako, akaangalia tabia zako, akakuangalia, anawaza huyu nikimpa hela zitamuua. Ni sawa sawa na huyu mtoto wenu Glory akiwa na miaka 8. Si mlikuwa mnampenda? Hivi anakuja anasema, mama, baba naomba funguo wa gari. Mlikuwa mnampa? Mlikuwa mnamchukia? Ehe. Leo akija akataka funguo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati tunajichelewesha kwa sababu ya maturity. Yaani Mungu anaenda na wewe kidogo kidogo, kiwango cha akili yako inaweza kuhandle nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hamjawaona watu wakawa na hela wakaacha hata kuja kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Leo hii uko hapa kwa sababu unajua kuna Mungu. Inafika nyakati una hela nyingi unaanza kuangalia, mimi nitakaa kweli hapa? Amin.
Nasikiliza, Mungu anaujua mwisho tokea mwanzo. Anaijua akili yako. Kwa hiyo inabidi akucheleweshe mpaka ufike mahali ujue kwamba unaweza ukamwabudu Mungu hata mahali hapa, kwa sababu tunachokitafuta ni uwepo wake. Kuna majumba mengi sana ya kifahari sana na hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Au kuna mambo mengine labda yanafanyika ya ajabu. Ukiwa unamtafuta Mungu wa kweli, ukifika mahali unajua kabisa hapa Mungu yupo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anasema ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ule mfano wa yule dada, sikuishia hapo. Nilimuuliza mwanaume wa hivyo tuchukulie kwamba yuko tayari. Wewe una uhakika uko tayari? Unaweza ukaenda kuwa msaidizi wa mwanaume kama huyo? Yaani Mungu amtengeneze mwanaume, atengeneze huyo baba, awekeze, alafu akupeleke wewe leo. Kwa sababu tulikuwa kwenye hilo darasa na yeye alikuwa anachakatwa na ametoka mkoa wa mbali kabisa kuja kwenye hilo darasa. Nikamuuliza, wewe unajuaje kwamba ile sadaka uliyotoa ndio iliyofungua mlango leo hii umekaa hapa unafundishwa ili uwe mke? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukutoa sadaka ili utengenezwe kuwa mke, kwa sababu kuna mahali umekaa hujajitathmini. Yaani kuna mahali umekaa alafu hujui hata kwamba hufai kuolewa. Samanini wadada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kweli, kwa sababu wake tunaenda kwenye maisha ya wanaume kuwa wasaidizi wafaao. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Amina.
Amen.
Kwa hiyo inawezekana ulivyotoa ile sadaka Mungu akauona moyo wako kwamba kweli uko tayari kuolewa, kwamba kweli unataka mume, kwamba kweli moyo wako umemwelekea. Anaanza kukuchakata ili uwe mke ufae kuwa mke wa mtumishi wake aliyemwandaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu ya kuto kujitathmini na kuto kuangalia mambo kutokea kwenye mtizamo wa neno la Mungu, Bwana Yesu asifiwe, unaweza ukajikuta unakata tamaa na unapishana na muujiza wako, wakati ambapo ndipo ulitakiwa uchuchumalie, bidii iongezeke, wewe ndipo unapokaa chini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amini uaminifu wa Mungu. Mungu ni mwadilifu kwa neno lake. Lakini neno lipi usilolijua? Unasubiria mchungaji asimame hapa, atakachokisema ndiyo hicho hicho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kuishi hivyo. Amina. Kwa ni lazima uwe na ratiba zako binafsi za kusoma neno la Mungu. Jamani, kwenye Bible kuna kila kitu, kuna kila maisha, kuna uzuri wote, kuna ubora wote, na kuna namna ukifika mahali ukimjua Mungu na uungu wake, maisha yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amina.
Kwa sababu hii anayosema mafanikio ni rohoni katika mambo yote na kuwa afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo ina maana kinachotangulia ni roho yako kufanikiwa, roho yako kuwa imara, na neno la Mungu linatuambia chakula cha roho ni neno. Amina. Kwa hiyo roho yako ikiwa na nguvu, Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa ya mifupa na chemichemi za uzima zinatoka kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa uko mahali ambapo hata moyo wako umechoka.
Amen.
Amina. Na huna mahali pa kusimamia. Neno la Mungu linazungumza kwamba utapita kwenye maji mengi, utapita kwenye moto, si ndio? Lakini anapita na wewe. Moto hajasema hatutaupita, ila anapita na sisi. Maji mengi hajasema hatutayapita, ila anapita na sisi. Kupita kwake na sisi ni wewe kupita na neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa kwenye maji mengi, ukiwa kwenye moto, alafu unakumbuka Mungu anasema nini kwa habari ya maisha yangu, unainuka unaenda, inakutia moyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo kuna mahali inawezekana upo. Amina. Nisome labda andiko langu la mwisho, muda wangu umeisha. Andiko langu la mwisho, naomba tusome Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Mstari wa 11 mpaka wa 13. Neno la Mungu linasema, anasema hivi, na alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuishie tu 12. Huo ni wito ambao wachungaji wetu wameitiwa. Sawa? Lakini nia na madhumuni ni kutukamilisha sisi. Mstari wa 12. Kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo ufanye nini? Ujengwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukikaa, kwa mfano, ukiwa unatumika, Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unatumika, unaweza ukakaa ukafika mahali ukafikiri umechoka labda, na ukaanza kuwaona wanadamu. Kuna watu wengine wanachoshwa hata na washirika wenzao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukijua kwamba hiki ndicho Mungu ameagiza, hawa watu wako kwa ajili hii, na maono ya mwisho ya Mungu ni mimi nijengwe, nikamilishwe, ili nipatane na wao kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inakuwa ni rahisi sana wewe kuinuka na kwenda nao katika huu utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kiasi ambacho hata wakikwambia hatukutaki, amina, utaacha kuambatana nao mwilini kwa sababu ni hekima, lakini utaendelea kuwabeba kwenye maombi kwa sababu nimeitwa kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tathmini, tathmini. Uko wapi? Unafanya nini? Kwa ajili gani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini vyote hivyo, napitia nini? Kwa nini? Neno la Mungu linasema nini kwa habari ya mambo ninayoyapitia? Neno la Mungu linasema nini kwa habari ya utumishi ninaofanya? Neno la Mungu linafanya nini kwa habari ya watumishi wa Mungu? Neno la Mungu linasema nini kwa habari ya kutoa? Je, mimi naendeleaje? Bwana Yesu asifiwe. Tumeona kitu cha kwanza ni Ukristo, ushirika na Mungu. Ushirika unajengwa kwenye neno. Ukishamaliza pale unarudi, je, naendeleaje katika yale Mungu aliyonituma? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hili somo ni refu, ni vitu ni vingi, ndio maana nagusa huku nagusa huku, lakini naamini kuna kitu umeokota. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Ninaomba tusimame tumshukuru Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya uzuri wako na uaminifu wako Bwana. Asante kwa kile Bwana umesema nasi mchana wa leo. Je, tuko tayari kukamilishwa? Na mahali popote tulipokwama ni wapi? Ni nini kifanyike e Bwana ili tuweze kujikwamua mahali pale? Baba Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni nani katika maisha yetu? Ni vizuri Baba tukakaa chini na kukutafuta na kukutafuta na kukuchimbua, kujua wewe ni nani, tulijue penzi lako, tujue uweza wako, tujue nguvu zako, tujue tunaenendaje nawe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunalibariki jina lako Bwana kwa sababu haijatokea bure e Bwana, kwa sababu neno lako limekuja mchana wa leo. Lakini Mungu tunajua katika jina la Yesu Kristo kwamba neno hili limeambatana na neema ya kutuwezesha. Tunaona kabisa Baba tukiweza, tunaona Baba tukianza kuishi maisha ya tathmini, hatutakuwa na taarifa za watu bali tutakuwa na taarifa zetu. Tutajua tunaombaje, tutajua tunasomaje neno, tutajua tunahusianaje na wengine, tutajua tunakutumikiaje, tutajua e Bwana, e Mungu Jehova, na mahali palipopungua Roho wa Mungu utatusaidia, utatuwezesha e Bwana kupajaza katika jina la Yesu Kristo. Tunalibariki jina lako, tunalitukuza Bwana, kwa sababu utaendelea kusema nasi hata baada ya hapa, kwa sababu utaendelea kuyafafanusha haya maneno kwetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Ubarikiwe sana. Hebu ongeza makofi na vigelegele ya shangwe. Sijasikia makofi na vigelegele ya shangwe. Mwambie jirani yako, evaluate yourself.
Evaluate yourself.
Pia kidoite Kimasai tete mengorogino. Hallelujah.
Amen.
Unajua saa nyingine tunaweza tukahubiri tukatembea juu ya vichwa vya watu, lakini ukitoka hapo nje ukimuuliza umehubiriwa nini, anaambia anajua kuruka yule mchungaji. Ameniambia niseme amen kubwa. Tangu nisaidieni kumuomba. Watumishi wa Mungu, tunawaomba siku tatu ya semina. Mungu alichowawekea ndani, mimi nimeona ni kikubwa sana ojemeni.
Amen.
Tena alivyogusa kwa vijana kidogo, kwa watumishi kidogo, kwa kanisa kidogo. Wekeza kiroho kama tulivyotoka somo lote hilo. Tena wangapi wamewekeza katika maisha ya rohoni, wakanunua Biblia? Inua Biblia yako juu. Tusifanye mchezo kwenye nyumba ya Baba. Hawa watu wametumia muda mrefu sana kuja, nauli yao, muda wao, kusimama hapa sio muda mfupi, sio kitu rahisi. Hebu inua Biblia yako. Tumesema kwenye kuwekeza kwenye maisha ya rohoni, Biblia ni lazima. Tukaahidiana kwenye mafundisho, unaenda kuuza waksi kitenge 20,000 sio hela kubwa.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Ili upate manyu ya mwili wako, manyu.
Amen.
Usije ukabonyeza okay ikamuita adui badala ya kumuita Mungu.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Mpe high five jirani yako, mwambie evaluate yourself man.
Evaluate yourself.
Mwambie evaluate yourself man. Haleluya. Sasa nawatuma kwa jina la Mungu wa majeshi, nenda ukanunue Biblia.
Amen.
Na kila familia jioni msome kabla ya kulala.
Amen. Amina.
Hata kama uko mwenyewe soma ndio ulale.
Amen.
Hata kama bado hujanunua hii, ukiwa na kwenye simu soma. Usiende huko top tik au top tik. Usiende huko. Nenda kwenye Biblia kwanza. Tathmini maisha yako, fungua hatua. Ujue ni hatua ngapi nimebakiza nifikie kwenye hatima iliyotukuka. Nisaidie kusema amen.
Amen. Amen.
Wangapi wanajua wao ni nyota ya dunia?
Amina.
Wangapi wanajua wao ni taa ya dunia? Wangapi wanajua ni nuru ya ulimwengu?
Amen.
Wangapi wanajua ni chumvi?
Amen.
Maana ukiwa katikati ya watu wabovu unakuwa munyu, unawapa ladha ya uzima wa milele.
Amina. Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Yaani somo la ajabu. Mama, andaa urudie hapa hapa. Mwambie jirani yako andaa arudie hapa hapa.
Ana urudie hapa hapa.
Tena tupate muda wa kutosha kabisa.
Amen.
Tumewakosa walimu muda mrefu.
Amen.
Wanajitahidi kina AJ, kila nikiwapa nafasi wanajitahidi wanangu, wanajitahidi, lakini ndio wanachakatwa. Mwambie jirani yako unachakatwa.
Amen. Amen.
Hujaolewa kabla hujachakatwa.
Amen.
Hujaoa kabla hujachakatwa. Unachakatwa, usiogope.
Amen.
Akishakamilika anakuja kwako kama nyota inayong'aa, itakayokusaidia katika maisha yako ya milele.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Tumefanikiwa sana kutulia kwenye hili darasa la ajabu la mafanikio, na Mungu ametuunganisha. Biblia inasema kumjua mtakatifu ni ufahamu. Haleluya. Kwa hiyo ukishamjua mtu wa Mungu umeshapata ufahamu.